Vikuku vilivaliwa na historia na jamii yote, vilivaliwa na jinsia zote, yani wanaume na wanawake, hasa katika jamii ya Wamasai ambao mpaka sasa ni sehemu yao ya urembo. Sasa akizungumza na Mwananchi, Mwamvi Mwapili, mzaliwa wa Tabora, anaeleza neno vikuku lilitokana na aina ya kuku ambao sehemu ya chini ya miguu yao walikuwa na manyoya yaliyokuwa yamenyanyuka na kutengeneza muundo kama wa bangili. Hivyo kutokana na kushahabiana na kufanya urembo huo kuitwa vikuku. Mwamvi mwenyewe anasema kwamba vikuku, neno vikuku lilitokana na aina ya kuku ambao sehemu ya chini ya miguu yao walikuwa na manyoya yaliyokuwa yamenyanyuka na kutengeneza muundo kama wa bangili. Hivyo kutokana na kushabiana na kufanya urembo huo kuitwa vikuku. Awali urembo huo ulivaliwa na mabinti vigoli, hata wanawake kama sehemu ya pambo la mwanamke. Mtazamo ulibadilika baada ya kuanzishwa kwa madanguro ya wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao. Ala, hivyo njia walioitumia kujibainisha, walivaa vikuku miguuni kuwapa ishara wateja wa huduma hiyo. Kumbe hapo ndipo mtazamo hasi wa vikuku ulipozaliwa. Nikwambie, vikuku ni urembo na vikuku unaweza ukavivaa mtu yoyote, ila tu changamoto. Kumbe ilifika sehemu watu wakafanya kwamba ili unifahamu kwamba mimi ni mteja, nahitaji uwe mteja wangu uvae vikuku. Alo. Vikuku vimekuwepo tangu nyakati za kale. Iliaminika kutokana na utafiti kwamba wanawake wazee katika Afrika na Misri walivaa ili kuonyesha uzuri, hadhi, aiba na uhalisi nchini, hasa nchini India. Sasa nataka nikupitishe katika mtazamo wa vikuku katika jamii. Esther Azizi, muuzaji wa urembo, akizungumza na Mwananchi, anasema vikuku ni urembo wa kawaida na unawafanya wanawake wengi wapendeze. Tafsiri ya kuchukuliwa kama uhuni inatokana na baadhi ya watu walioamua kuvipa maana yao. Kwa upande wake, Swaumu Abdalla amesema hawezi kuvaa vikuku kwa sababu anaona kuwa ni uhuni, hasa kivaa katika miguu yote miwili. Sasa kuna mwingine ambaye anaitwa Gardner Mbonela alisema kwamba akimwona mwanamke amevaa vikuku huweka hisia kuwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake, kwa sababu wakati wa makuzi yake na jamii inayomzunguka hakuona wasichana wakivaa vikuku kutokana na kujua kuwa mwanamke anayevaa vikuku hivyo ni muuni. Lakini baada ya kufika mjini alishangaa kuona kuwa wanawake kuvaa vikuku ni kawaida tu. Hata hivyo, anasema hatuamini kuona mke wake akiwa amevaa vikuku. Da. Lakini pia Muyonga Jumanne anaeleza anavutiwa na urembo huo kwa mwanamke kwa sababu humpa mvuto wa kipekee. Kila mmoja na mtazamo wake. Mmoja amesema hawezi kukubali wala hatakuwa tayari kumwona mke wake anavaa vikuku. Ila huyu Muyonga Jumanne anasema anaeleza na anavutiwa mno punde anapomwona mwanamke wake anavaa vikuku. Alo. Sasa kwa upande wa wanamitindo nimetafiti kutoka kwa mwanamtindo mmoja anaitwa Taido Master, mbunifu wa mavazi ya kike na kiume. Anaeleza kuwa katika tasnia ya urembo na mitindo, vikuku ni urembo wa kawaida na unatengeneza maudhui ya pambo la mwanamke na kuhifadhi mila na tamaduni. Anasema kuna wakati huonyesha mavazi ya jinsia ya Kimasai au Kinyamwezi, hivyo hawezi kuacha kuwavalisha ushanga wa miguuni kwa sababu ni urembo uliovaliwa na wanawake. Ngokoli Masai na muuzaji Wa ushanga anasema katika jamii yao mtoto akizaliwa huchukua siku chache ili ngozi yake itengemae, na baada ya hapo anavalishwa vikuku, haijalishi atakuwa wa jinsia gani. Kwa maana nyingine, alimaliza kwa kusema ni kwamba ni urembo ambao kwetu ni mila na tamaduni ambao hauwezi kufa.